Please. Wewe ni mwanaume wa aina gani unapigia kelele mama? Tafuta mwanaume mwenzako uende upigie kelele. Please. Sikizeni. Tuko na viongozi wachache wa kina mama. Na tuko na viongozi wachache wa kina mama kwa sababu saa zingine siasa inakuwa na fujo mingi mpaka kina mama wanaogopa. So we must stop the prejudice against women. Women are as good leaders as everybody else. So please, tafadhali. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Na pia mimi nataka nieleze pia kina mama, kwa sababu saa zingine kina mama wanadharau wamama wenzao. Sasa tayari mko na shida, mnadharauliwa na wanaume, alafu mnakuja kuongezea ingine, mnajidharau wenyewe. Sasa mtapona namna gani jameni? So please, Nyinyi kina mama msikie, please. You know? Na saa zingine unajua nyinyi ndio mnachochea wanaume kudharau wanawake. So nawaomba tuwe na ni chama ya nidhamu, ya heshima. Heshima si utumwa. Tumeelewana jameni? Nasema tuendelee. So nafikiri kwa sababu ya masaa, mimi nimefurahi sana. Hii mkutano ni mkutano ambao umefaulu. Tuko na watu wengi hapa. Tuko na watu wengi hapa. Hata mimi nimeshtuka kidogo kwa sababu ya, unajua nimekuwa mwanachama wa, nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Si ndio? Since I was 29, I have been around politics. But I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. And this is a big statement from the people of Kenya that they do not want politics of personalities or ethnicity. They want politics that unites the nation, that have a plan, that have an agenda for the transformation of Kenya. This is a clear testimony. It cannot be clearer than this. It cannot be as clear as we can see it here today. And there are people from every part of the Republic of Kenya. So mimi nasema asanteni sana.